But before we get there, time for us to get into our morning conversation today. Eh? Remember when the curfew was announced, because of COVID-19? Eh? So when that curfew was announced, people were meant to be home by 7 p.m. and the curfew ends at 5 a.m. in the morning. And about some time back, the National Council of Administration of Justice, they released a statement saying that domestic violence cases have increased. In fact, the cases constituted 35.8% of criminal matters reported within this duration. And I sat there and I was reading these statistics. I'm like, oh my God, like, watu wanakaa kwa nyumba na bibi zao and you start beating them up, eh? It's so strange, and it's all over the country. In Kilifi, they've handled already 15 cases. Isiolo, 4 of them. Meru Town, 2 cases. There's one in Kitui. And I'm asking myself, what exactly is going on? Domestic violence cases are on the rise. Simply because you have to stay home with your half, your better half. Why is this the case? Does this mean that people cannot actually stand the people they got married to? That hamupendani nyi kaa tu kwa nyumba tu hivyo, but once you're forced to stay together and to stay within those four walls of your house, all of a sudden you just feel the need to start chapanaing inside there. Why is it that domestic cases are increasing during this curfew period? Ni nini mbaya? It's what I want to find out this morning, and I want you to give me a call on 0711 046 105. Don't you love your partners? It's all about the rise in cases of domestic violence. It's making me wonder, is it that you cannot stand your wife? Now that you've been forced by the government to stay at home, munakaa munaanza kuangaliana and you start deciding that the best way we're going to solve any issue there is kuchapana tu. In fact, according to statistics by the National Council of Administration on Justice, 35.8% increase in domestic violence cases during curfew hours.
Sasa hiyo kukaa pamoja is not a joke. You know, hapa kwanza especially Nairobi.
Yeah.
Uko busy. Natafutia watoto lazima hustle. Hustle ni real.
You know, I was told that there are men who apparently wakifika manyumbani before curfew was there, before COVID-19. Mtu alikuwa anafika nyumbani, unakaa kwa gari another 2 hours tu umeketi hapo kwa gari.
Just like that.
Just sitting for 2 hours because you don't want to get into that house. It's a hostile environment.
Bas, sasa watazoeana. Na itasaidia hii corona pia. There are marriages that have been fixed also by this corona. So unakaa unaangalia your wife, mnaangaliana, unasikia vitu zikivunjwa huko kwa kitchen.
Honestly.
Ciao.
Kwani you don't love your wives?
So there's increase in domestic violence.
Yes. 0711 046 105. That's my number. But talk to me.
Morning, Mike.
Good morning.
Morning to. Morning wa Thika Road.
Talk to me, Baba.
Sasa Mike,
Yeah.
tuko na time nyingi sana na hawa watu. Unajua kabla maneno ya kazi haijakuja, ulikuwa unaingia kwa nyumba saa 4, unapata kama amelala. Wewe unakula na yeye, kesho unaamka unaenda unamwacha naye anaenda kazi. Sasa mnapatana jioni kama yani most of the time unapata kama amelala, hamkuna hiyo time nyingi kuwa pamoja.
So why are you guys together if you are trying to avoid each other?
Sasa hata kama mnakaa pamoja tunapendana, but sasa tuna petty petty mistakes inabidi tukati simu imepigwa nini nini, unaona? But sasa itabidi tuzoee juu itakuwa sasa itakuwa kama lifestyle. Hata hii maneno ya curfew ikiisha itakuwa sasa kama lifestyle sasa juu mzoee kukaa pamoja.
That's very true. Watu wazoee kukaa pamoja.
Ikuwe lifestyle, isikuwe ati ni juu ya curfew.
Sawa sawa, thank you. And it's something I can't understand. How is it hujazoea kukaa pamoja na bibi yako?
Hustle.
What do you mean?
You know, our houses vile mtu mwenyewe alisema hatukaagi kwa hizo nyumba zikaliwe. They are not homes. Ni mahali ya Kuchange ukienda.
Serious? Ni mahali ya kuchange. Changing room.
Changing room. Sasa hiyo changing lazima ukae.
Kai.
Kwanza kwa apartment. Kuna apartment syndrome inakuja, wewe ngoja utaona.
Yeah.
Apartment syndrome. Why don't you call me 0711 046 105, eh?
Sana bure
Let me ask you, how come you in the same house haujazoeana na bibi yako? That domestic violence cases are on the rise? Go ahead, talk to me. Eh? Gentleman called Dominic V. Mwamu. Or is it Vwamu? I believe I'm saying it wrong, but anyway, sawa. You're saying good morning, eh? The stay at home is when you realize that your partner kona tutabia tuingine twa mauzi. Makasiriko over petty things na kelele, and it leads to that domestic violence. There's also another gentleman saying the same thing, that women, when you're with them in the house, they become petty over very, very small things. Ladies, is that true? Is that the case? Kevin, you're saying where there's collision, reaction must happen. Moreover, these partners are new to each other and used to spend very few hours together. Now it's full time. That's true. Why are there increased cases of domestic violence? What is it? Watu wanasema ati hatujazoeana na bibi. Mmekosa kuzoeana aje and you're married?
Na vitu zingine hutokea, unajua ukiwa kule kazini ama ukikaa kule kuna vitu nyingi una avoid.
Yes.
Kwa mfano, kama kuna wakati message zilikuwa zikiingia kwa simu za wanaume sana, ati mke wako ana mpango wa kando na ananiambia na ana nia mbaya sana na wewe. Sijui kama uliona wakati huo. Sasa message kama hii ikiingia, hawa hawajui kuna watu ambao hutuma messages kama hizo hata hawakujui. Mtu anaanza kufura, unaona? Mpaka hata mnapigana kwa nyumba, unaona? Lakini kama ungekuwa kule nje, wewe unge understand na udelete hiyo message na uende kwa nyumba. Alafu kila saa message ikiingia kwa simu, mke anaangalia. Simu ikipiga, mke ndiye anakuletea. Anakuambia hebu ongea na huyu, anataka kuongea na wewe. Unaona? Sasa kwa avoid vitu kama hizo ndio unaona wanaume wengi hukaa nje, kwa sababu makosa yanatokea. Tukosa tungine hata si makosa, labda hata ni mtu tu anakupigia, ni mtu mnajuana, kuna kitu muhimu anataka kuuliza, lakini mtu anataka ajue ukweli ni nini. Unaona? Lakini ndio unafika mahali unakuta sasa watu wanafika kwa nyumba wa nini, lakini si ati watu wapendi. Ukiingia kwa nyumba saa 1 au tuseme 6:30, mostly saa hii watu wanaingia kwa nyumba 6:30. From 6:30 mpaka saa 4 hata hamuangaliani, ni kama panya ako hapa na paka. Unaona? Sasa inabidi tu yani watu understand, waelewe. Tena saa hizi hakuna pesa, pesa zimekuwa kidogo sana. Mtu aelewe saa hizi vile mambo iko, hakuna pesa. Asifikirie maisha yako tu vile huwa tu kawaida.
Okay.
Pesa zimepungua kwa watu, watu waelewana. Asante sana, shukrani.
Aya. Ati mnaangaliana kama paka na panya.
Yes. Tom and Jerry.
From 6:30 to 10 in PM. Guy. What is going on? Why are these domestic cases rising? Why is it you can't stand your own person that you married on the altar? Say you're forced to see her every day and all of a sudden it's a problem. Keep calling 0711046105. That's my number. You can also tweet me at Mike Mondo 1 at Classic105Kenya. The hashtag is Maina and King'ang'i.
Start your mornings with Maina and King'ang'i on Classic 105.
It's 8:36.
During these trying times of coronavirus, for some, staying at home is not a choice because their daily incomes are affected. But now there's a simple way to help them by sending Bonga Points from your phone to help someone in need. Now all Safaricom customers can buy food and basic necessities at any shop or outlet with the Lipa na M-Pesa till by dialing *126# and selecting Lipa na Bonga Points from their phones. Points from your phone, food in their homes. Dial *126# to send Bonga Points today. Safaricom is for you.
Lots of fun and lots.
But in the meantime, why is it that domestic cases, domestic violence cases rather, are on the rise? There's a gentleman here who's telling me, hey, by the way, ni makasiriko. Ati ladies mnakuanga na makasiriko ndogo ndogo. That is why you guys keep fighting. Why is that the case? Ati hujazoeana na bibi yako. Ebu call me 0711046105. Talk to me.
You know, most of the time unapata mko kwa nyumba, yes, na bibi wako, lakini it will reach a time hiyo story za masimu, any ringtone whichever, hata kama ni notification imeingia kwa simu, unapata mwanamke ndiye anakuletea sijui nini nini, then ana assume kwamba there is something going on in between you Na outsiders, labda kitu kama hiyo.
So you're saying the phone is the problem?
Most of it is the nini, ni simu.
Yeah. With message ikiingia, who is texting us?
Hata kama ni ya Safaricom wanakudai pesa.
Guy.
Unashtukia mtu anakuwa suspicious kwamba there is something. Haya, ukiconcentrate kwa simu yako tu kidogo hivi, mtu anadhani kwamba you are chatting with somebody else. Unaona? So ladies should have to understand this situation. Tunakaa na hawa, we love them, and that's the reason why we choose to stay with them as our partner. Hii makasiriko ndogo ndogo nini nini, wakumbuke kwamba this person has gone through for long, so waelewe kwamba hao watu tunawapenda, hakuna mwanamke mwingine yenye tunaweza kwenda ila kama ni hawa.
Okay. Sawa sawa. Thank you.
Thank you too.
Unajua Mike hatujazoeana sana.
Hamujazoeana na bibi sana?
Sasa unajua ni ile kuhustle, unafika late, unatoka mapema.
Yes.
Sasa hizi ndo unaanza kujua katabia kaingine kanakuwa kamejificha na huko ndani.
Katabia gani yako?
Kaingine kenye hata huwezi ukaelewa kanasemanga nini.
We?
Kako tu.
Okay.
Uliza mwalimu atakwambia. Halafu niulize.
Yes.
Kuna mtu alikuwa anaturingianga ati every April anaenda Miami. Alienda Miami? Alikuwa anatuambia Miami next week.
Oh my word.
Hebu msalimie sana ukimuona na umuulize kama alienda.
Nitamsalimia kabisa.
I just want to know.
You just want to know kama ameenda Miami.
Hivyo tu.
Aya, nitamuuliza.